Mgeni Ndondo Cup oye! Micheweni oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Makamu wa Rais wa klabu pendwa Tanzania, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni na mkuu wa wilaya Wete, ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya, waheshimiwa viongozi mliopo, maafisa wadhamini na viongozi mbalimbali mkiongozwa na masheha, itoshe kusema itifaki nimeizingatia. Mgeni Ndondo Cup oye! Ndugu mgeni rasmi, nami niungane na mtangulizi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa na kufanikisha jambo letu pendwa ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu, fainali ya Mgeni Ndondo Cup Season 4. Ndugu mgeni rasmi, jambo la pili nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu kuja kuwa mgeni rasmi katika fainali hii ya Mgeni Ndondo Cup Season 4. Kuna mengi alisemwa, lakini tulijipa moyo. Kuna wengine walisema tunamwalika siku ya Jumapili wakati Jumamosi kuna jambo, ikienda ndivyo sivyo, je, atakuja? Sisi tukasema tunaamini kilichotokea mechi iliyopita kitatokea na mechi ya jana, na kwa bahati nzuri kimetokea vile vile. Yanga oye! Ndugu mgeni rasmi, jambo la pekee ni kuwazungumzia mashindano yetu ya Mgeni Ndondo Cup kama ambavyo alishakwisha kuzungumza katibu wetu, na mimi niongee kwa uchache sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yameanzishwa kwa lengo la kutatua ya kuibua vipaji vya mpira wa miguu katika wilaya yetu ya Micheweni. Sote tunafahamu mpira wa miguu kwa sasa ni miongoni mwa ajira binafsi ambazo watu wanajiendeshea maisha, na sisi baada ya kufika mheshimiwa mgeni katika wilaya ya Micheweni tukaamua tuanzishe ligi hii ya Mgeni Ndondo Cup ambayo inaendelea mwaka hadi mwaka, na ndio maana tunasema season 4. Jua nyuma kuna season 3 tayari zimepita na zote zilipita kwa mafanikio makubwa mno. Jambo la pekee, mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya sio tu kama inatoa ujumbe wa kuibua vipaji vya mpira wa miguu, lakini kuna mambo mengi ambayo tunakuwa tunayazungumza, kwani katika mpira wa miguu ndio sehemu pekee ambapo tunawapata wananchi kwa wingi kama ambavyo unaona leo wamejitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa jumbe ambazo zilikuwemo katika mashindano yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup, tulikuwa tunazungumzia kuhusu utoro mashuleni. Kama tunavyofahamu, kama utoro mashuleni ni miongoni mwa majanga ambayo yalikuwa yanaikabili wilaya yetu ya Micheweni kabla ya kuanza Mgeni Ndondo Cup. Lakini kupitia Mgeni Ndondo Cup tumetumia fursa hii kumsaidia mkuu wa wilaya kuwafikia wananchi, na hadi leo wilaya ya Micheweni tumeibuka kidedea miongoni mwa wilaya ambazo zimerudisha wanafunzi wengi ambao walikuwa hawaendi mashuleni. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa tunazungumzia swala zima la Katari City za mkono na Dairi City Electronic. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais tokea alipoingia madarakani alikuwa ni mhimizaji namba moja wa kukusanyaji mapato ambayo yalikuwa mapato haya ndio ambayo anaenda kutupa maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi ambayo nilitakiwa niyazungumze, lakini kutokana na muda na watu wana hamu ya kukusikia kile ambacho umekuja nacho, nilete ombi moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku zote tulikuwa tunaendesha mashindano yetu haya, lakini tuna kilio. Kilio chetu kikubwa ni kilio cha mdhamini wa kudumu katika mashindano haya. Naamini kwa ujio wako leo katika viwanja hivi, nina imani utatupatia mdhamini wa kudumu ili inapofika fainali ya season 5 tuwe hatuhangaiki sana kutafuta nani wa kumpa zawadi na yupi wa kwenda kumuomba.